Flora, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona kama unaoga woga hivi?
We bai vipi?
Uonekani mjini mamangu.
Nipo.
Shemeji anakuficha?
Shemeji anawezaje kumficha mtu jamani? Hapana, mambo tu mengi.
Okay, mzima lakini.
Mzima.
Filamu vipi? Hatukuoni kwenye upande wa filamu.
Kwa filamu kweli na muda muda kidogo, lakini tamthilia nipo. Yeah.
Filamu gani ambayo upo?
Imeisha Kapuni, lakini bado nipo kwenye inaitwaje hii tamthilia, Mungu wangu?
Hivi sasa hata tamthilia ambayo unacheza hauijui imekutoka ipi? Tamthilia ziko nyingi sasa hivi. Okay, utaniambia baadaye. Wewe ni mzazi na una watoto, sijajua una watoto wangapi? Ningependa kujua kwanza una watoto wangapi?
Watatu.
Una watoto watatu.
Yeah.
Okay. Mtoto ambaye umezaa na baba anaitwa nani?
Wawili.
Wawili. Ni nani na nani?
Tanzanite na Afrika.
Wana umri gani mpaka sasa hivi?
Miaka 7 na miaka 6 na nusu.
Hongera sana.
Asante.
Umekuza.
Nashukuru.
Mashallah, mtu akikuona kama una mtoto hivi.
Na watatu.
Okay.
Yeah.
Okay, tukiona kwenye social networks watu wakiongelea mambo mbalimbali na of course tumekuwa tukiona vile vile single parents wakijaribu kuomba haki zao au kuhitaji haki zao kwa baba. Nataka kujua kwako H Baba anasimama kama baba watoto wawili ambao tayari amekwisha kuzaa
Nisingependa kumzungumzia sana kiukweli, lakini kikubwa ambacho naweza kusema, yeye ni baba yao, hilo haliwezi likabadilika. Kwa hiyo anapopata anatoa, not all the time, lakini anapopata anatoa. Yeah.
na mnawasiliana vizuri kama baba watoto wako ambaye ameshakuzaa.
Yeah, tunawasiliana when it's necessary. Yeah.
Sema when is necessary kwamba pale watoto ambao wakihitaji mahitaji au ni vipi?
Yeah, kama kuna shida yote ambayo mawasiliano yangu mimi na yeye most of the time ni kuhusu watoto tu, si vinginevyo. Yeah.
Hivi kile ambacho anakifanya kuongea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wasanii fulani fulani au vile ambavyo anavyoongea vinakukwaza kama mtu ambaye tayari umekwisha kuzaa naye?
Hapana, mimi havini affect as long as sihusiani naye kwa chochote. Hiyo ni choice yake, siwezi nikazungumzia. Yeah.
Wewe ni mama watoto watatu, nadhani kuna hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Kajala na mtoto wake Paula. Ukiwa kama mama una lipi la kuongelea?
Kama mzazi inakera. Inakera, hakuna mzazi, hata kama mzazi awe mbaya kiasi gani. Sisi wazazi hatuko perfect. Tuna matatizo yetu mengi tu, tuna faults nyingi. Lakini hata mtu awe na fault kiasi gani, hakuna anayependa kumwona mwanae anaingia kwenye kitu chochote kibaya. Yaani anakuambia hata shetani mwenyewe anatamani mwanae awe malaika. Naelewa? Kwa hiyo kama mzazi inakera, inakera sana. Lakini pia nadhani hiyo kilichotokea kiwe funzo pia kwetu sisi kama wazazi. Yeah. Kinatufundisha kitu. Sitaki kwenda kwenye details, lakini kuna kitu tumejifunza kupitia hili ambalo limetokea.
Ni lipi ambalo umejifunza wewe kupitia hili ambalo limetokea?
Tuwapende watoto wetu sana, tuwajali, tuwape kile wanachokitaka, lakini hiyo pia isitusababishe sisi kuacha kuwa wazazi. Yaani kuna muda as okay, most of the time sisi single parents, ukishakuwa wewe na watoto wako peke yako kama mimi, nataka mtoto wangu apate kila kitu ambacho anakitaka, nataka nimpende sana ili ahisi hakuna tofauti yoyote kutokuwa karibu na baba, unaelewa? Kwa hiyo hiyo mara nyingi inatufanya sisi wazazi tunasahau kama tunatakiwa tu act pia kama mzazi anavyotakiwa kuwa, yani ukali kidogo na nini, kuna vitu ambavyo kuna limits kujiwekea na mambo mengine. Kwa hiyo hilo ndo funzo kubwa ambalo tumelipata sasa.
Okay.
Yeah.
Nikuweke hapo sawa kwa kile ambacho kimeongelewa, sio nikuweke sawa actually, nikuambie na nisikie comment yako ni ipi. Tumeona vile ambavyo Kajala akiwa anamlea mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii, kuna videos zina trend wakiwa wanacheza, wanakatika, niseme hivi labda kama nitakuwa sitakosea. Unadhani kwa mzazi ni sawa yeye na mtoto wake kuposti video vile wakiwa wanacheza wote wanakatika, yani unaona wanapinda mgongo na nini, ni sawa ile?
Mimi singependa kuzungumzia hilo sana, lakini unajua daughter and mama na mtoto kuna moments fulani ambazo tunapitia. Inawezekana sisi tunafanya vikubwa zaidi ya hivyo, kukata viuno na vitu vingine. Lakini issue labda hapa tuzungumzie swala la kuposti tu ndo shida, lakini tunafanya vitu vingi sana na watoto wetu behind cameras. Kwa hiyo siwezi nikamjudge sana 100% kwa sababu hata sisi pia tunafanya hivyo vitu. Yeah.
Kwa kile ambacho amekifanya Rayvanny, unadhani amefanya makosa makubwa sana?
Considering kwamba Paula ni mwanafunzi, umeelewa? Hiyo ni shida.
Ni tatizo, alitakiwa consider hicho kwanza kabla ya kufanya alichokifanya. Sijajua kwa kweli, yani sijui details zaidi za hiyo kitu, wao nashindwa kuiongelea sana, lakini sidhani kama ilikuwa ni wise kupost something like that. Yeah.
Kwa kile ambacho kinaendelea kufanya na baadhi ya wasanii, matendo ambayo yanafanywa mazuri na mabaya. Imeshafika time ukasema natamani mtoto wangu wa kike haje awe kama msanii fulani wa kike.
Kwa kweli mimi watoto wangu kwa kweli natamani wasije kuingia kwenye sanaa, whether ingawaje siwezi nikampangia mtu cha kufanya, ila I hope na I wish iwe hivyo, afanye tu maisha mengine tofauti na sanaa kabisa. Ingawaje siwezi kusema sana, ya Mungu mengi, naweza kashangaa ndio kitu ambacho atakuja kukichagua na sitaweza kumzuia akishakuwa mkubwa, lakini I wish afanye vitu vingine tu, asome na endelee na maisha mengine.
Kuna tukio lolote ambalo lishawahi kutokea kwenye career yako ya filamu na hata kwenye mitandao ya kijamii ambalo lishawahi kutokea ambalo pia limekupa funzo na ungetamani pia kuwapa funzo ambao wanakuangalia na wanakufuatilia?
Yeah. Kikubwa ambacho nimejifunza, ndio maana hata wewe unasema sasa hivi niko kimya, ni kuwa public sana kwenye mambo haswa ya mahusiano. Yeah. 'Cause unapokuwa kwenye mahusiano unakuwa kama uko blinded, eh? Hujui nini kitatokea kesho, yani wewe unafikiria tu leo ndo yale itakuwa hivyo hivyo kila siku mtapendana. Kwa hiyo siku ambayo mnakuja kuachana alafu umeshajipublish na nini na nini, sometimes inakuja haileti picha nzuri kwa baadaye. Hata unapokuja kuintroduce somebody else tena inakuwa si ndo yale yale, tutaona kesho tu na nini na nini. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimejifunza kiukweli, to keep my private life private.
Okay.
Yeah.
Umeachana na H Baba, nadhani huyu ambaye unaye sasa hivi sijajua ndio unamficha. Ni kitu gani ambacho umejifunza sana kutoka kwenye mahusiano yale ambayo yamepita wakati upo na H Baba na nini ambacho hautaki kabisa kije kitokee mbeleni kwa huyu ambaye unaye sasa hivi?
Siwezi kulinganisha mahusiano yangu na yaliyopita ya huyo unayemtaja. Sitaki kumzungumzia kiukweli. Sitaki kumzungumzia kabisa kwa sababu kila mtu ana maisha yake. Singependa anizungumzie wala mimi sipendi ni kumzungumzia. Kwa hiyo kikubwa tu ni hivyo. Yeah, niko kwenye mahusiano mengine lakini bado siko tayari kuyaweka wazi until the time is right. Yeah.
Anyways, nikuachie nafasi ya kuongea na mashabiki wako kila ambacho unatamani kuwaambia sasa hivi.
Kikubwa napenda kwanza nawaambia asante sana kwa kuwa nami all this time, maana bila wao hakuna mimi. Alafu pia asante kwa uvumilivu wao, nilikuwa kimya kidogo, lakini narudi saizi na tamthilia mbili kubwa ambazo nakuja nazo. Actually the tamthilia ambayo nilikuwa nataka kukuambia ni Nyavu. Yes, nimecheza kama sister kwenye Nyavu ambayo bado inaendelea. Lakini kuna zingine zinakuja. Yes. Kwa hiyo wanisubiri tu na mambo mazuri yanazidi kuja. Yeah.
Mimi nikushukuru Flora.
Asante.
Haya, asante. Jamani. Mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.